Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Niyonzima afafanua ishu ya kustaafu soka. Niyonzima afafanua ishu ya kustaafu soka. Kiungo wa Yanga na timu ya taifa ya Rwanda Haruna Hakizimana Niyonzima amesema hajafikia uamuzi wa kustaafu kuichezea Rwanda kama ambavyo vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiripoti. Niyonzima amekuwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda kwa muda wa miaka 10 huku akichezea zaidi ya michezo 100. Akizungumza na Sport Extra, Niyonzima alisema watu wengi hawakunielewa vizuri nini nilitaka kuwasilisha katika maelezo yangu kuhusu kuichezea timu yangu ya taifa kama nilivyotoa taarifa hivi karibuni. Nilichotaka kumaanisha ni kwamba iwapo Rwanda ingefanikiwa kufuzu kucheza michuano ya AFCON ya mwakani, basi baada ya michuano hiyo ningestaafu. Lakini kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kufuzu, basi siwezi kufanya hivyo kwani bado kuna malengo yangu binafsi ambayo nataka niyatimize nikiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda. Mambo ndivyo kama alivyo. Haruna Niyonzima anataka kustaafu, lakini kitu kikubwa ambacho alitaka akifanye ni kuhakikisha timu yake ya Rwanda kuelekea AFCON. Nadhani alitaka afanye mambo makubwa zaidi ili aandike historia akiwa na timu yake ya taifa ya Rwanda. Ndio maana kwa sasa amesema hawezi kustaafu mpaka kile ambacho anataka akitimize, anataka ahakikishe amekitimiza kweli kweli. Lakini kama Rwanda wangeweza kufuzu, basi moja kwa moja baada ya mashindano angeweza kustaafu, lakini kwa sababu hawajafuzu, sasa hatoweza kustaafu mpaka pale atakapotimiza jambo lake. Je, unahisi ni jambo gani ambalo anataka alitimiza akiwa na timu yake ya taifa, na unahisi Niyonzima kwa sasa ataweza kustaafu akiwa na umri wa miaka mingapi katika timu ya taifa, lakini pia na timu yake ya klabu kama Yanga? Lakini hatujajua kama ataweza kustaafu akiwa na Yanga au ataweza kujiunga na timu nyingine ili aweze kustaafu. Na yapi, na unazungumziaje kiwango cha Haruna Niyonzima akiwa na taifa ya Rwanda, lakini pia akiwa na timu ya klabu yake ya Young African? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.